Hali tete imeshuhudiwa leo katika kaunti ya Baringo, wafuasi wa mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi wakiandaa maandamano baada ya Moi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha useneta katika kaunti hiyo ya Baringo. Aidha, hatua ya Gideon Moi imejiri saa chache tu baada ya mkutano wake na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi Jumatano. Kama anavyotuarifu sasa Emmanuel To.
Ni mamia wafuasi wa mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi wakiondoka kwa hamaki kutoka katika angatua ya Kabarnet, kaunti ya Baringo, walipokuwa wanamsubiri Moi kutua na kumsindikiza kuelekea katika afisi za tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kaunti ya Baringo kupeleka cheti chake cha uteuzi kugombea kiti cha useneta katika uchaguzi mdogo wa Novemba tarehe 27. Ngoja ngoja yao ikiumiza matumbo, wakiamua kurudi makwao baada ya kupata fununu kwamba kiongozi wao alisalimu amri kwenye kivumbi hicho. Wafuasi hao pamoja na wengine waliokusanyika katika makao makuu ya chama cha KANU pamoja na maeneo mengine mjini Kabarnet wakieleza kutamaushwa kwao. Mengine yanayoripotiwa kuwa ya Chemitei yaligongwa mawe pia, na ilipotimia mwendo wa saa 10 jioni ilikuwa bayana kwamba Moi hakuwa debeni, akikosa kuwasilisha stakabadhi zake za kuwania kiti hicho.
Tubaki na amani. Najua nyinyi ni watu ya amani, ni mambo tu kidogo kidogo imetokea hapa kule, and obvious that is how life it is.
Sisi hatuna uhusiano wowote na KANU. Sisi tuko kama UDA hapa.
Haya kijiri saa chache tu baada ya Rais William Ruto kuwa na kikao cha faragha na Moi katika ikulu ya Nairobi Jumatano, wandani wakieleza kwamba Gideon aliachia ngazi kumpa mgombea wa UDA nafasi, mikakati ya karata ya mwaka 2027 ikianza. Emmanuel Too, runinga ya Citizen.
You know Chelanga.